E bwana, karibu sana kutazama Kigongo Kikali. E bwana, movie inaanzia kuna binti mmoja mzuri anaoga mtoni, anatoa zake kiblauzi anatupa huko. Mwamba anamuona anasema alhamdulillah. Hii binti anastuka, anaona kuna mtu, "Wewe vipi, mbona umekuja huku?" Ah, nimekuja kuoga bwana. Jamaa akiwa anajiamini kabisa. Unaogaje wakati unaona mimi ninaoga? Aba, sasa kwa nini mimi napangiwa kwa masuala ya kuoga? Hiyo mimi hainihusu bwana. Hebu nenda zako bwana, mimi naoga. Mimi nakuja kuoga hapo hapo, siwezi kuondoka sehemu. Hivyo unajielewa kweli, unajitambua unachozungumza? Mwamba ndo kwanza anakazana kuvua nguo kwenda zake kuoga. Binti anajiuliza sasa hapa, anajiuliza huyu jamaa anataka kuja kunizagamua au anataka kuja kunishenyeta? Anajiuliza hapa. Eh bwana, cheki jamaa ashavua nguo hapo, huyo anaingia zake kwenye maji mzee, anajitupa mzee, kama anodi mzee, chowe haya, akaingia zake mambo haya, kazama kaibuka, oh, maji matamu sana. Anamwambia hivi, wewe, hebu kwa nini ukuwa una adabu? Kwa adabu ya nini? Mimi nimekuja zako kuoga bwana. Nasema wewe wezekana mimi naoga hapo nakuja hujui kama mimi nawe ni jinsi tofauti. Ah, hiyo haina shida, mimi nimekuja zako kuoga na wewe unataka kuoga oga zako, mimi siwezi kufanya kitu chochote. Ah, hebu geuka huko, mimi nataka zako nitoke kwenye maji, siwezi kuoga na mtu kama wewe. Akaniambia, sawa, kama una geuka bwana, mimi nataka zangu ni nani. Sawa, haina shida, haina shida, haina shida. Muone kwanza huyo demu huyo anatoka zake huyo. Eh bwana, chuma hiyo, yaani chuma hiyo, kashatoka ame akasema sasa huyu bwege ngoja nimkomeshe. Kachukua nguo zake, jamani, ageuka, mbona ameshika nguo zake? Wewe vipi? Unataka kufanya nguo zangu? Sasa wewe unanifanya mjanja, unataka kuoga na mimi, sio unataka kunibaka. Sasa nataka nikuonyesha kwamba mimi mwenyewe jeuri kweli kweli na huwezi kunifanya kitu chochote. Sasa wewe binti vipi? Mimi ni sijakufanya chochote, nimeingia kwenye maji, umeniambia nifumbe macho, nimefumba. Mimi hiyo hainihusu. Kwa sababu wewe ungesubiri mimi nioge, afu then na wewe ndio uje kuvalia, uje kuoga. Unakujaje kuoga sema kwa mimi naoga? Na sasa mimi nataka nikuonyeshe, usifanye hicho bwana, usiondoke na nguo zangu. Sikiliza wewe, usinajikuta jeuri, mimi jeuri zile nguo mwanangu akazitupa kwenye maji. Sana tena na bado natupa na hii. Katupa tena. Mama akasema kwa sababu wewe binti unajielewa kweli? Wewe binti vipi? Akaanza kumfuata kumkimbiza binti huyo, akasepa zake. Akaondoka zake huyo. Sasa huyu binti kumbe hii ni hoteli bwana. Na huyu mwamba amekuja nadhani amekuja kuspendi bwana hii hoteli hapa. Mara nakutana na meneja, vipi bwana? Sasa kuna binti amenitupia nguo zangu kwenye maji kule. Yaani hapa yaani sijui ana akili gani. Akamuita yule binti, vipi? Una tatizo gani? Mimi hamna tu, ilikuwa bahati mbaya. Hebu kamletee taulo kwanza. Mbona unamtupiaje mtu nani nguo kwenye maji? Wewe vipi wewe bwana? Binti sana, anaonekana huyu binti anafanya kazi kwenye hii hoteli, wana sehemu fulani hivi ya starehe starehe. Bwana samahani sana, samahani sana, usijali. Lakini huyu binti anaonekana ana tabia mbaya, usemi sijui ana tabia gani. Usijali, hawa bwana dada zetu hawa sometimes wana mambo ya ajabu sana. Hamna shida. Yule binti akarudi. Akampa taulo jamaa kwa kujiamini mzee, haina shida kaka, unaweza ukajifuta ukaenda kwenye chumba chako na usijali, hapa ni sawa. Haina shida, mimi nitaenda kubadilisha nguo zangu nyingine. Umeona? Meneja pale akamwangalia akasema, sawa bwana. Wewe usije ukarudia tena kufanya mambo ya kijinga. Huyu ni mteja, sawa. Wewe usije kurudia kabisa. Na umwambie huyo, maana haelewi, hasikii kabisa. Anakuwa na mambo ya kijingajinga, mambo ya kiwake wake. Umeona? Anamwomba samahani, naomba nisamehe, sitarudia tena. Simama basi. Jamaa kama ameanza kuelewa mzigo hivi namna gani vipi, naomba nisamehe, mimi sikujua, usije kumwambia nitakuja kufukuzwa kazi na mimi kazi nitumia tulia, usijali, mimi nishakusamehe na kuwa na amani kabisa ndani ya moyo wako, na wala usiwaze kitu kingine tofauti, sawa eh? Mwamba anaangalia huyu vipi, mbona kama atawazana huyu mwamba ni meneja wa hii hoteli nao ni mfanyakazi wa hii hoteli. Sasa uangaliaji wake bado sijauelewa na maana gani, mbona kama ni mtu anaonekana kama ni mtu mwenye wivu fulani hivi. Umeona? Binti anaambia basi haina shida, lakini nimevutiwa na ukarimu wake. Jamaa anarudi, vipi? Sawa. Anaambia binti, hebu nenda kafanya kazi, kuna kazi nyingi kama hivyo fulani hivi, jamaa anaingiza basi. Anaruhusu nenda. Binti kama na furaha furaha furaha. Yeah, haina shida, unaweza ukaenjoy, yani unaweza ukafurahia na nini, maisha mengine yakaendelea.
Akamvuta hivi hivi, ulikuwa unaongea ongea naye nini jamaa? Si unajua mimi nakupenda. Sikiliza wewe, mimi wewe ni wa kwangu, wala sio mimi sikupendi wewe. Vipi meneja, mbona hivyo? Mimi ni mfanyakazi na wewe ni bosi wangu. Anambia hamna, mimi nakutaka wewe, mrembo sana, mzuri, afu kila siku unapenda kunikataa kataa. Vipi wewe? Tulia, mimi nakuelewa. Akaanza pale kumpiga mabusu kwa lazima. Wewe vipi, unitaki? Nitakuja kuachisha. Nikasema tulia hapa jamaa, anatokea wewe vipi, wewe vipi, vipi? Jamaa anajistukia. Jamaa angalia, vipi wako tatizo gani? Sipendi tabia yako. Demu anaondoka. Vipi, mbona unamshikashika mtoto wa kike bila ridhaa yake? Una matatizo gani? Ah, hamna tu, vitu vya kawaida mimi, hamna kitu chochote ambacho kinaendelea. Sio tabia nzuri jamaa, anamwambia haina shida, usiwazi. Jamaa anaondoka zake. Ah, shangaa anapumua, sio vipi? Tunaonyesha binti huko zake. Eh, angalia huyo binti jamani, amejazia jamani, jamani, jamani. Eh, mambo hayo, mambo ya wanangu hapo, wanangu kama ninawaona macho yote hapo kwenye nani. Jamaa ambia vipi? Demu alikuwa amemsopa kama amesika alijua mwamba wake manager. Unaendeleaje? Hali iko sawa. Nisema wewe ni mrembo sana. Na kawaida. Lakini ndio hivyo, nimekuja hapa nimetulia, nilikuwa napunga punga upepo kwa sababu niko sawa. Na mimi pia nimefurahi kufahamiana na wewe, nicho nimependa kampani yako, na mimi natamani tuzidi kuwa karibu karibu ili maisha mengine yaendelee. Hamna shida, naona mazingira mazuri sana. Hivyo tamani, si unajua tena jademu kama najimaoma maneno hivi, mambo naye anajitikisa tikisa kama kuna namna fulani wasema kama kuna vitu fulani vya amazing vinataka kutokea pale bwana. Nikamwambia, lakini unajua wewe ni mrembo sana, ni mzuri na natamani tuzidi kuwa karibu. Hebu sogea kwanza nikwambie kitu. Mimi nimetokea kukuelewa sana, nimetokea kukupenda. Yaani wewe ni mzuri jamani, usiseme hivyo kakaangu. Hata mimi nimekuwa jamaa akaanza kugonga romance pale, mwanangu anakula zake romance. Mwamba anatokea roho inamuuma kudadadeki na alikuwa anampenda kishenzi. Mwamba akaendelea kujipigia zake denda pale. Jamaa roho inamuuma sana. Wanaangalia kwa maabara, wanaonekana wamependana sana. Hata dem naye amevutiwa na yeye, anamwangalia, anamwambia jamani, mimi nimekupenda sana, nimevutiwa, natamani yani, sio nisemeje. Kwa wewe usijali, yani mimi nitakufanyia kila kitu ambacho nahitaji na nakuhakikishia kabisa nitakuondoa kwenye. Akamrudisha kwanza, akakula tena romance. Mwamba hatari jamaa, mwamba anapenda macho huyu. Huyu kama Fido huyu. Sema hey, sawa. Sema umenifurahisha sana. Mwamba anamwangalia anafurahi sana. Anasema huyu mtoto huyu chuma, mtoto fulani hivi. Au mtoto ukimwangalia chuma kweli, amejaza nyama. Cha kwanza amejaza nyama, cheki mafungu alivyotulia mwamba huyo hapa. Anaenda kumchukua na mkata make, kumbe ni meneja yule. Wewe vipi, mbona kwa una adabu? Nisikilize wewe, uwezekani wewe yule jamaa unampa kisi kiurahisi afu mimi unanibania. Sasa hata kama nimempa mimi nampenda yeye, sikupendi wewe. Sikilize, mimi ndio nakupenda. Alafu sasa sikiliza, nitakuja kukuachanisha kazi kwenye nani. Wewe fanya unavyofanya, mimi sikupendi wewe, nampenda yule, na wala sina muda na wewe. Sikiliza wewe. Akamtolea funguo. Sasa hii wewe utaona, wewe si unajifanya kwamba wewe mkaidi, wewe unipendi mimi, mimi hapa na meneja. Sasa nitafanya lolote imradi hapa kazi uache, na utaachishwa kazi na nitakufukuza, lazima nikuchungie. Hapo unanikosea, unanifanyia makosa, huwezi kunipangia mimi moyo wangu. Unaona hii mimi naondoka nayo, na nikiondoka nayo na utakuja kuniambia tulia basi, kama unataka mimi nimekwambia sikupendi na sitaki unishike. Jamani, hilo swala haliwezekani, lazima utoke na mimi. Mimi nimekwambia nakupenda na kuelewa. Wewe mwanamke mbona bichi sana eh? Sikiliza wewe, mimi nataka nikushenyete. Mwanamke huyo kampiga kifuti cha babu, yani cha kwenye nyungu nyungu. Unajua tunasema nyungu nyungu, akakimbia zake. Kutokana mwanamke anaendelea na kazi zake, kukagua kagua maua na nini, kusafisha mazingira. Mama anakuja anastuka, alizani yule mwamba meneja, kumbe jamaa yake. Oh, anaambia samahani, samahani, yule mjinga yule, maana mjinga akinikuta ananishikashika bila ridhaa yangu. Vipi, unaendeleaje?
Niko poa. Hivi yule mwamba mbona kama anakuonea sana? Vipi? Mimi hata sijui, mara kipenzi, mara nini, mimi simtaki, mimi simpendi. Ndio, usijali, haya matatizo yatakwisha tu. Yaani huyu mwamba huyu, wewe mimi nakwambia haya matatizo yatakwisha kabisa, hakuna chochote ambacho kuja kufanya. Nitashukuru kama utasaidia haya matatizo yangu kuisha, lakini ndio hivyo, haina shida. Ila tambua kwamba mimi nakuelewa sana, yaani cha msingi kwamba mimi nakupenda na nakukubali na nakuheshimu na nahitaji kwenye mahusiano yetu tufike mbali. Oh, jamani, mimi nafurahi sana, mbona mkarimu sana. Wewe usijali, yaani mimi nikiongea kitu waga nakitekeleza, na wewe ni mpenzi wangu, lazima nifanye kile kitu ambacho wewe unapenda. Jamani, asante sana, sijategemea kama nitakuja kukutana na mtu kama wewe, mtu mstaarabu, mtu ambaye unapenda watu, mtu ambaye mkarimu, mwenye utu. Haina shida, hilo swala haina shida, na mimi nitafanya michakato aina yoyote, mradi hapo utoke uende kufanya kazi sehemu nyingine, au ikiwezekana huyu meneja wako huyu nifanye mpango atoke yeye, wewe ubaki hapo. Kwa hiyo yani usiwe na wasiwasi kabisa, mimi nakupenda na nakuahidi tutafika mbali, tutafunga ndoa na nini, vitu kama hivyo. Mimi tena asante sana, nashukuru. Na hivyo akaenda kupiga pale story na nini, kufarijiana baadhi ya vitu vichache na nini, story alizidi kuwa mengi, wenyewe wanaonekana watu ambao wanapendana. Unajua mkipendana bwana, yani mioyo yenyewe inazungumza, yani machoni mnavyozungumza unakuwa kuna ukarimu fulani. Mara ghafla anakuja yule mwamba. Wewe vipi, mbona unakaa na mfanyakazi? Alafu wewe nishakuona unamnyanyasa sana huyo binti, kwani unataka nini? Naambia huyu binti ana kazi, anatakiwa afanye kazi, alafu unamuongelesha ongelesha. Kwani tatizo nini? Tatizo nini? Yaani kwamba unataka nini? Naambia kwamba wewe mwamba, yaani hii sehemu huyu anatakiwa kufanya kazi. Haina shida, wewe acha mimi niende nikaongee na bosi wako. Haina shida. Mwamba anaondoka. Demu anaonekana anampenda sana mshikaji. Kata pale inaisha, na siku nyingine. Mwamba anamshika. Alafu wewe mwanangu vipi wewe? Wewe demu unakuwa na mambo. Yaani wewe demu wewe unanichukuliaje mimi? Alafu unataka mimi uniachishe kazi. Yaani mimi nakupenda, alafu nichongea kwa mwamba ndio kunichongea kwa bosi, alafu naonekana kama sasa mimi sikiliza, mimi lazima nitake mambo. Ambia wewe vipi? Mbona unapenda kumshika demu? Mbona unapenda kumsumbua sumbua? Wewe sikiliza, huyu ni mwanamke wangu. Na usisubutu tena kumshika. Unasemaje? Eh, huyu ni mimi mwanamke wangu mimi. Na usitaki tena naona unamshikashika vibaya. Na huyu na nimekusemea kwa bosi wako, na ukiendelea na ujinga ujinga wako nitakufukuzisha kazi. Ah, ndio maana unapata amani. Akirudia tena niambie tunamfukuzisha kazi mjinga yule. Wewe usijali, yule hawezi kufanya kitu chochote. Mimi nishakuahidi utaishi maisha mazuri hapa, hakuna ambacho atakufanya. Mwamba akaendelea kumfariji demu pale, demu alifurahi na nini vitu kama hivyo, akaenjoy, akazidi kujisikia vizuri. Kwa hiyo jamani, tujifunze kitu kimoja, mapenzi hayalazimishwi. Yaani mapenzi lazima mtu akupende, mpendane. Usimlazimishe mtoto watu akupende kwa vile wewe una cheo fulani, basi wewe ni mkubwa, basi ukamlazimisha mtu akupende na nini nini, ukamfanyia vituko, labda umfukuzishe kazi kwa ajili ya mapenzi. Hapana. Mpende akupende mwenyewe, sio unaanza oh, nitakufukuzisha kazi sio kwa vile kiongozi. Hapana, vitu kama hivyo havitakiwi. Kwa hiyo jamaa walipendana sana na waonekana hisia zao zimegonga kunako. Unajua mkipendana bwana, kama romance mnanasa. Kwa hiyo usisahau subscribe Eddie Breeze channel.